Tunaijua za kiume inaomba
Yapo mambo mazito natarajia ufanye, ewe Bwana, leta amani. Mimi ndiyo Hana wa leo, miaka mingi bila mtoto, wala kuwa pekea. Ondoa aibu, ondoa kilio Bwana, nakutarajia tena, nakutarajia unirejeshe. Nena neno moja Bwana.
Na ibada inakaribia kuanza, ibada inakaribia kuanza. Karibuni hapa kwenye kanisa letu la Tanzania International Fellowship Church kwa ajili ya ibada hii ya Jumapili ya leo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025 hapa Gongo la Mboto, eneo la Majohe, karibu na kanisa la Roman. Karibuni sana, karibuni sana.
Amekuwa wimbo sehemu yangu, maradhi yamekuwa matatizo, nisiponena na wewe Bwana,
Endelea
Salarabaya Bwana nena, nena Bwana, Bwana nena,
Bwana
Nena,
katika ibada hii ya ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana hapa jijini Dar es Salaam, kanisa la Tanzania International Fellowship Church.
sema neno
Hakika ni siku ya kipekee, siku ya kipekee kabisa, siku ambayo makanisa yote ya mkoa wa Dar es Salaam ya Tanzania International Fellowship Church yamekusanyika Gongo la Mboto kwa ajili ya ibada ya pamoja ya ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana.
amesema mengi Jehova, ameninena mengi, ameninena mengi Jehova, lakini Baba, natarajia neno kutoka kwako. Tuko hapa tukiwa mtumishi wako
Maandalizi ya ibada yanaendelea.
ili Baba unene neno moja.
Hakika ni siku ya kipekee kabisa, siku ambayo Wakristo wote wa Tanzania International Fellowship Church kukusanyika pamoja kwa ajili ya ibada ya ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana.
Sometimes Jehova, tunafika mapungufu moyo ukakata tamaa, lakini Baba, tunaamini ya kwamba siku moja utatenda, utatenda, utatenda.
Maandalizi ya ibada yanaendelea, maandalizi ya ibada yanaendelea. Askofu wetu Grayson tayari amefika, Askofu Grayson Madatu tayari amefika, tayari kabisa kwa ajili ya ibada hii ya ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana hapa Tanzania International Fellowship Church TIC, Gongo la Mboto, eneo la Majohe, karibu kabisa na kanisa kubwa la Roman Catholic hapa Majohe, kama mita 100 baada ya kuvuka reli ya Tazara.
You is able to do exceedingly abundantly above all you can ask or ask those kids from anointing utterance that God Father is so be high in and Jesus. Nena neno moja, neno moja, nena neno moja, Bwana nipone. Nena neno, Bwana moja, nena neno moja, nipone. Nena neno moja, Bwana neno, neno moja, nena neno moja kwangu Bwana nipone.
Maandalizi ya ibada yanaendelea, watu wanaendelea kufurika hapa Tanzania International Fellowship Church.
Huduma ina mazao, huduma imekuwa ngumu.
Ibada ambao wanafuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii inapatikana kwenye akaunti ya Tanzania International Fellowship Church au akaunti ya katibu wa kanisa Frenki Sima.
Ewe Bwana wa utele, tuma neno moja tu. Machozi yamekuwa chakula changu, kila usiku nagarikishwa na machozi.
Andika Frenki Sima na utaona ibada hiyo mubashara kabisa ikiendelea hapa Tanzania International Fellowship Church TIC hapa Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Bwana, ewe Bwana, tuma neno lako. Naulizwa, yu wapi Mungu wako? Yuko wapi aliyekuita? Bwana, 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 tuma, tuma, tuma neno lako.
Ibada inaendelea
Bwana, tuma
kabisa, siku ya pekee hapa Tanzania International Fellowship Church TIC kanisa la Gongo la Mboto, katika ibada hii ya pamoja, ibada ya ushirikiano, ibada jumuishi ya ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana hapa mkoa wa Dar es Salaam katika kanisa la Tanzania International Fellowship Church TIC leo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025.
neno lako. Ndoa ina amani, yapo mambo mazito, matarajio ufanye. Ewe Bwana, leta amani.
Karibuni sana, karibuni sana popote pale ulipo, popote pale ulipo Dar es Salaam, popote pale ulipo nje ya Dar es Salaam, wale wanaofuatilia kwa njia ya mtandao wa kijamii, angalia kwenye akaunti ya Tanzania International Fellowship Church TIC au akaunti ya katibu wa kanisa Frenki Sima.
Mimi ni Yohana wa leo, miaka mingi bila mtoto. Bwana, ondoa fedheha, ondoa aibu, ondoa kilio Bwana. Nakutarajia Bwana Nena neno moja, Bwana nipone.
Neno moja,
Neno moja,
nena, nena, Bwana nataka. Ni wewe uliyeahidi Ibrahimu na Sara kwamba watapata mtoto, haijalishi itapita miaka ngapi, neno lako litatimia. Nina imani na wewe, ninasujudu mbele zako, sitaki maneno ya wanadamu, nahitaji neno kutoka kwako. Sema, sema Baba, neno moja, sitaki maneno, nataka neno.
Maandalizi ya ibada yanaendelea, maandalizi ya ibada yanaendelea.
Sema nami Baba, sema na mimi, sema
Tunakupata vizuri Amur kutoka pale Zambia, Amur kutoka pale Zambia tunakupata vizuri. Muona pia Christina Sima, Christina Sima pale Magori, pale Iringa.
Baba, nasubiri, nasubiri, sema na mimi.
Christina Sima tunakupata vizuri pale Iringa. Christina Sima tunakuona unafuatilia vizuri kutoka pale Iringa Mafinga.
Ni wewe uliye kando ya yule atanyauka, mtendea yule,
Karibu sana Christina, hakika ni siku njema kabisa. Muona Amur kutoka Marekani, kutoka pale Zambia, Lubumbashi, anatufuatilia vizuri kabisa.
na mimi bado nasubiri Bwana.
Hakika ni siku ya kipekee, siku ya ibada ya ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana, ambapo makanisa yote ya mkoa wa Dar es Salaam kukusanyika.
Magonjwa yamekuwa wimbo tena, maradhi yamekuwa matatizo, nisipo nena na wewe Bwana,
Na leo hii yanakusanyika hapa kwenye kanisa la Tanzania International Fellowship Church, kanisa la Gongo la Mboto, eneo la Majohe, karibu kabisa na kanisa la RC, kama mita 100 kutoka reli ya Tazara.
Baba, Bwana nena, nena Bwana, Bwana nena,
Maandalizi ya ibada yanaendelea, maandalizi ya ibada yanaendelea.
neno moja, sema neno. Wamesema mengi Jehova, wameninena mengi, wameongea mengi Jehova, lakini Baba, tunatarajia neno kutoka kwako. Tuko hapa na mtumishi wako Fundi Samueli, ili Baba unene neno moja. Sometimes Jehova, tunafika wakuvunjika moyo, tukakata tamaa, lakini Baba tunaamini ya kwamba siku moja utatenda, utatenda, utatenda.
You who is able to do exceedingly abundantly above all we can ask for, we ask for skills from you, anointing from you, utterance from you, Lord.
Sana Amur kutoka pale Zambia, asante sana Amur kutoka pale Zambia, tunakuona unafuatilia vizuri.
That God, Father, this song will be heard in nations around the world in Jesus' name.
Asante sana Amur Marekani kutoka pale Zambia, tunakushukuru sana, asante.
Nena neno moja,
Endelea kushiriki pamoja nasi katika ibada hii ya ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana.
neno moja, nena neno moja,
Amur, salamu zao sana nyingi hapo Zambia, Lubumbashi.
Bwana niponye.
Amur Marekani, tunakupata vizuri sana, asante Amur. Asante Christina Sima, tunakuona hapo Mafinga hapo.
Nena neno,
Mwalimu Christina Sima, tunakupata vizuri hapo Mafinga.
Bwana moja, nena neno moja, ponye.
Hakika ni siku njema, siku ya tarehe 7 mwezi huu wa 9 mwaka 2025, siku ambayo tukisoma kwenye maandiko tunasema, tazama, ya kuwa moja kati ya dalili za siku ya mwisho ni pamoja na kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi mara kwa mara.
Nena neno Bwana, neno moja, nena neno
Imekuwa ngumu, ewe Bwana wangu tele, tuma neno moja tu.
Maandiko yanasema, tazama, itakuwa moja kati ya dalili za mwisho mwisho wa dunia ni pamoja na kupatwa kwa jua na mwezi mara kwa mara.
Machozi yamekuwa chakula changu, kila usiku nagharikishwa na machozi.
Mamlaka ya TMA leo imetoa taarifa kwamba mwezi utapatwa kuanzia saa 2 ya usiku kwa muda wa nusu saa, na baadaye tena utaendelea kupatwa
Bwana, ewe Bwana, tuma neno lako. Naulizwa, yu wapi Mungu wako?
kuanzia saa 3 mpaka saa 5 ya usiku. Ni matukio ambayo yanaambatana na maelekezo na maandiko ya kiroho kuhusiana na kupatwa kwa mwezi ama kupatwa kwa jua.
Yuko wapi aliyekuita? Bwana, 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 tuma, tuma, tuma neno lako.
Ya 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Maandalizi ya ibada ya ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana yanaendelea hapa Tanzania International Fellowship Church, Gongo la Mboto, eneo la Majohe, karibu kabisa na kanisa la RC, mita 100 kutoka reli ya Tazara.
Eh, Bwana, tuma neno lako. Ndoa ina amani,
Maandalizi ya ibada yanaendelea,
yapo mambo mazito.
waumini wanaendelea kufika. Asante sana Faraja.